Nimekwenda Kasese nikakuta mchungaji mmoja anasema hivi, wewe ndio Ustaz Mazinge? Nikamwambia naam. Akaniambia mimi nina kanisa, kanisa langu lina watu 600, nataka nikukabidhi ile kanisa, wakikuelewa waingize wote katika Uislamu, wasipokuelewa niachie. Nikasema alhamdulillah, dhahabu ikanipa Allah, mchungaji leo ananipa kanisa, alhamdulillah. Kapiga kwanza Ayatu Kursi, nikapiga Suratul Fatiha, nikamwambia Allah, wewe ndio utakayeniongoza mimi, wale waumini wote ya Rabbi naomba uwachukue wakuabudu wewe ya Rabbi. Jumapili nimeingia pale, mchungaji kasema haya, leo tuna mgeni, kuna bwana mmoja anajiita Profesa Mazinge, naomba mumsikilize, kwa kuwa nyinyi mmekunywa damu ya Yesu, naamini hakuna atakaye mmoja atakayemfuata. Sikiliza maneno hayo. Nikaingia mimi nikapiga kwanza ile Yohana 20:17, amani iwe kwenu. Maneno haya akasema Nabii Isa, amani iwe kwenu, wakasema na wewe pia. Nikawaambia mnajua maana yake nini maneno haya kwa Kiarabu? Wakasema hatujui. Nikaambia maana yake assalamu alaikum. Yesu ndo kasema amani iwe kwenu. Yaani Muhammad kasema kwa Kiarabu, Yesu akatafsiri. Ndio nawaweka sawa. Alafu kila mtu kaja na Biblia yake. Alafu Biblia zao zote mimi ziko kichwani. King James Version, Revised Standard Version, Union Version, Imprimatur, Jerusalem Bible, International Bible. Zote nimezisoma chini ya miaka 5 na nikazihifadhi. Kwa hiyo wao wana confirm, mimi napiga kwa kichwa. Na nikimwambia soma akikosea, mimi namrekebisha. Nikaanza kumzungumzia Nabii Adam. Kwa nini Allah alimuumba Adam? Adamu alimuumba kwa sababu hajamwabudu, akamweka na mkewe Hawa. Akawaleta mitume 124,000. Nikaja nikawatajia wale baadhi 25 Allah aliyowataja katika Qur'an. Adam, Hudun, Swalehe, Lutu, Ibrahim, Ismail, Ishaqa, Yaqubu, Dhulkifili, Shuaibu, Daudi, Suleiman, Eliasa, Zakaria, Yahya, Isa, mpaka na Mtume Muhammad. Ndio siku ya Kiyama unapata bahati, Allah anakuambia mja wangu umeswali vizuri, umefanya biashara yako vizuri, hukula riba. Sasa naomba unitajie mitume wangu 25 tu ili uende katika pepo. Yaani siku hiyo ndio na Allah kisha kukabidhi. Mimi nikawataja wote. Nikaambia mada ya leo, wanadamu wote toka wameumbwa mpaka watamaliza vifo vyao, Mungu amewapa dini ya Kiislamu. Sikiliza vizuri wewe, ukajua labda kiama hakipo. Kiama kipo na kila mtu atakutana nacho. Siku ambayo wote mnakufa dunia nzima, kama ni sekunde wote sekunde. Makatibu kata, wajumbe wa mitaa, wakuu wa mikoa, wabunge, mawaziri, wakulima, kiama kikisimama wote. Kwanza ngoja nikuulizeni, mnanielewa mnielewi? Wangapi wananielewa? Mkono juu. Tuteremshe. Uacha kunielewa mimi. Sasa hapa bado mtanielewa zaidi. Nikawaambia nyie wote mliokaa humu mmeumbwa na Allah. Yesu hawezi kuwaumbeni kama mnavyomwabudu. Nikapiga 15:7. Yesu anasema wale wote wananiabudu wananiabudu bure. Mathayo hiyo wakakonfirm wakaikuta imo. Nikaanza kuwachambulia kila mtume alivyofanya ibada. Nikasema sasa Uislamu hauna tatizo. Karne ya 8 Allah anateremsha aya anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islama dina. Sura gani hiyo? Nyie sura gani hiyo? Suratul Maida aya ya 5 sura ya 4. Mungu anasema al-yawma, sikiliza, Allah anatangaza dini yake, anaitangaza ulimwengu mzima. Na ukitaka kujua kwamba hii dini ya ulimwengu mzima, ondoka hapa we Mrangi, sijui Muasi, sijui Muha, sijui nani, nenda China. Watakimu kule, imamu atasimama kama alivyosema shehe, alafu atasimama imamu anasema Kichina, ni Mchina, lakini sikiza maneno haya anayosema, sema istaqimu wattadilu stawu stawu stawu, kama ya kondoa inapigwa China, stawu stawu, mnapanga hapa.
Atasimama mbele, atasoma Suratul Fatiha, atasoma sabbihisma rabbikal ala, atamaliza, atawapeleka Allahu akbar, Allahu akbar. Akimaliza, akikaa tahiyati, akikaa chini, anatoa salamu, salamu alaikum warahmatullah, salamu alaikum warahmatullah. Akitoka nje, mmeachana lugha, utasikia uchwi chwi cha chi chu chu chi, yani mmeshaachana wote. Hii ndiyo dini ya ulimwengu mzima, dini ambayo mtume wake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na manabii wote waliotangulia pamoja na ninyi hapa. Basi nikawapeleka, nikasema manabii wote walikuwa Waislamu, nikawapa kuswali ndani ya Biblia, kutoa zaka ndani ya Biblia, kutoa sadaka, kuelekea Maka. Ukisoma Nyakati wa Pili, Mungu anasema mahali atakapopachagua Mungu, elekezeni nyuso zenu huko, muende huko, mkachinje huko, mwende katika nyumba ambayo haitofungwa maisha. Nikamaliza nikatulia. Kumbe mle ndani walishaanza kunielewa. Mwisho nikamalizia Uislamu una nguzo tano. Kasimama mchungaji akaninyang'anya maiki. Akasema, shehe, katika watu waongo we namba moja. Nikamwambia niambie, unasema Yesu ni Muislamu wakati mtume kaja juzi? Nikasema sio tatizo, sio mtume kuja juzi, hii dini ilikuwepo toka zamani. Uislamu una nguzo tano. Nikamwambia naam, katika Uislamu nguzo tano, kuhiji imo? Nikamwambia imo. Akaniuliza, ukiacha kwenda kuhiji wewe ni Muislamu au si Muislamu? Nikamwambia inategemea. Unaona nilivyokuwa na akili nyingi? Nikamwambia inategemea. Namaliza swali la mwisho, akaniambia hivi, basi naomba katika Biblia zote zote unieleze mahali Yesu alipanda ndege akaenda Maka akahiji akapanda ndege akarudi Jerusalem kwenye Biblia. Nani anaweza hapa? Hakuna anayeweza hapa. Hayupo hapa, naweza mie tu. Hii hata Sheikh Mkuu Zuberi hawezi, hana. Nayo mimi hapa. Sikiliza vizuri hiyo. Nikasema rudia. Akasema naomba unipe aya, Yesu alipanda ndege akaenda Maka akahiji akarudi Jerusalem. Nikamwambia we aya ipo hujaiona. Nikapiga 7:20 Mathayo. Iweke kwenye kichwa hiyo. 7:20. Tunamuuliza Yesu anaweza kwenda hija? Yesu anasema mbweha wana mapango, ndege wana viota, mimi Yesu sina hata pa kulala. Nikamwambia umemsikia Yesu anasemaje? Hana pa kulala. Nikamwambia Yesu hana pa kulala, na Maka ili uende uwe na uwezo. Sasa Yesu pa kulala hana, uwezo wa kwenda Maka hana, kwa sababu ni maskini. Maskini hawajaruhusiwa kwenda hija. Mnasemaje hapo? Natisha au sitishi? Nikakomba kanisa zima. Nimemsilimisha mchungaji, wale walei wazee wanaekaga kwenye vikango wale, nikawasilimisha wazee waliokaribia kufa, nikasilimisha. Nikachukua wapiga kengele nikalamba wote, nikachukua waimba kwaya nikapiga wote. Sasa kazi kwenye kutoa jina, nikaambia mchungaji, umesilimu, njoo uchague jina. Akasema wallahi dini ya Uislamu ni dini nzuri, sisi tulikuwa hatujui, naomba tusameheane kwa kuwa wote tumesilimu. Kwa kuwa mimi ni kiongozi, naanza kuchagua jina mimi kuanzia leo, nataka niitwe Bismillah. Nikamwambia hamna mpango huo.